Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mtazamaji wa Mwendokasi TV. Siku zote Zari Hassan amekuwa akizungumzwa kwa mambo mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tutaweza kufahamu faida sita za kuwa mwanamke kama Zari Hassan wa Diamond Platnumz. Mwanadada maarufu nchini Uganda, Zari Hassan, ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa na mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz, amekuwa akitajwa sana kwenye vyombo vya habari kuliko wanawake wengi, na mara nyingi kati ya hizo amekuwa akitajwa kwa ubaya. Mwanadada huyu mwenye taswira ya utata amekuwa akitajwa kwenye vyombo vya habari vya nchini Uganda vikimuelezea kwa taswira kadhaa kama mrembo wa Uganda mwenye watoto watano, mtalaka wa milionia Ivan Dani Semwanga, na sasa mzazi mwenza wa mmoja wanamuziki wanaolipwa pesa nyingi zaidi hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Shutuma nyingi anazopewa kwenye vyombo vya habari zimesababisha achukiwe na baadhi ya mashabiki zake, na wakati huo huo kumuongezea mashabiki wapya wengi zaidi ya wanaomchukia, japokuwa wengi hasa mahasimu wake hawatakubali. Zari ni mwanamke ambaye kila mwanamume angependa kuwa naye. Zifuatazo sasa ni sababu sita za kumfanya mwanamume atake kumuoa Zari wakati wowote. Kwanza, anajua kupika. Tunaanza na hili kwa kuwa tofauti ya wengi wanaotengeneza kucha na kuosha mikono kwa bei ghali kama yeye, wasingekubali kuingia jikoni kupika na badala yake wangetumia wafanyakazi wa ndani kwa ajili ya kazi hiyo. Mara mbili ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa jikoni akipika, na hilo huwezi kuliona kwenye akaunti nyingi za wanawake wa mjini. Pili, ana uhusiano mzuri sana na wanaye. Ingawa inaonekana anapitia mengi akiwa na mzazi mwenzie Diamond, Zari amekuwa na uhusiano mzuri sana kati yake na watoto wake. Muda mwingi anakuwa nao, na moja kati ya nyakati zilizodhihirisha hili ni katika mazishi ya mtalaka wake Ivan. Hata wakati ambao Diamond alikuwa hajafika, alibaki kuwa imara kwa ajili ya wanaye wakubwa. Tatu, tukiongelea uimara alionao, tazama jinsi anavyokabiliana na maneno mengi yanayosemwa na mahasimu wa mapenzi yake na Diamond Platnumz. Hakumshambulia wala kumkosoa mpenzi wake huyu Diamond aliposema kwamba kuwa anamtafuta akiwa na hamu ya kufanya mapenzi, kwa kuwa Zari si mwaminifu. Pamoja na utoto huo aliofanya Diamond, ambao bila shaka Zari haupendi, bado ameweza kumsamehe na kuendelea na maisha yao ya pamoja. Kwa wengi, hili halikuchukuliwa kama ni uamuzi wa busara uliofanywa na mwanamke huyu, bali lilitafsiriwa kuwa anang'ang'ania mapenzi na Diamond, hata ananyanyaswa. Mbali na tafsiri zote zilizotolewa na mashabiki, uwezo wa mwanamke kusamehe jambo kama hilo kutoka kwa baba na wanaye linaonyesha ungangari wa hali ya juu kabisa, hasa ukizingatia kwamba mambo mengi maishani mwake yanamwendea kombo, ikiwemo kifo cha mtalaka wake mwezi Mei. Pia Zari anajiweka kwenye mvuto wa hali ya juu siku zote na muda wote. Akiwa na umri wa miaka 35 na watoto watano, Zari bado ana muonekano wa kuvutia sana, kana kwamba ni binti wa miaka 20. Amekuwa akiwatoa udenda wanaume wengi, akiposti picha akiwa amevaa kivazi cha kuogelea kinachoweka wazi maumbile yake, ikiwa ni hivi karibuni alipokuwa mapumzikoni jijini Mombasa na mpenzi wake Diamond. Anafanya mazoezi, anakula vyakula sahihi na pia anawaambia mashabiki zake wa Instagram siri za urembo wake. Tuweke kando nguo za bei ghali anazovaa. Kuhusu watoto, hajali kuhusu kujiwekea idadi wala uzazi wa mpango. Ukiacha watu maarufu nchini Kenya kama Julia Gichuru mwenye watoto wanne na Akothee mwenye watoto watano, Zari ni mtu pekee maarufu aliyejulikana na kuzaa watoto wengi kwa urahisi. Kwa kuangalia picha zake tu, mtu yeyote anaweza kukubali kwamba Zari anapenda kuwa mama, na jambo hilo ni nadra sana kulipata kwa wanawake wenye tasnia ya sanaa na burudani. Zari anaweza kusimamia vizuri biashara na miradi ya familia. Zari hapati tabu kabisa kubadili mwonekano wake wa mvuto wa kimapenzi na kuvaa suti kuwa tayari kibiashara. Mtalaka wake Ivan alipofariki, Zari amepewa mamlaka yote kuhusu usimamizi wa mali za watoto wake na ameachiwa kuendesha biashara nyingi ambazo walikuwa wakizifanya kwa ubia. Kwa upande mwingine, Zari ameshaanza kuwekeza kwa ajili ya watoto wake wadogo, kwani mpaka sasa mtoto wa mwisho ni balozi wa kampuni ya nguo za watoto. The difference, Zari is one of the few who choose not to let them define here. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, unaweza ukaniandikia hapo chini kuhusiana na mrembo huyu Zari the Boss Lady, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yako pendwa ya Mwendokasi TV. Mimi ni Ospicia Didas.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah.
Yeah, it's that Z Subo no Shima flow.